Sheki eh?
Haya. Nisikilize wadogo zangu. Yaani mpaka hapa sasa kwa kweli mmenipa nguvu. Ila sasa kama alivyoongea mzee, lenye mwanzo, yaani lenye mwanzo halina kuwa na, lazima liwe na mwisho. Yule mfalme mwisho wake utafika. Na siku nikishika mimi kiti cha ufalme, siku nikikamata kiti cha ufalme, yaani siku hiyo hiyo hakika kijiji cha Mbanga kitabadilika, na lazima lazima nitashika kiti cha ufalme. Haiwezekani, haiwezekani sikupata shida kiasi hiki, haiwezekani kuonewa kiasi hiki, haiwezekani. Kwa nini wa sisi? Kwa nini wa sisi tu? Sikilizeni niwaambie kitu, inabidi tutumie akili kuliko nguvu. Tukifanya hivyo hakika tutafanikiwa.
Tambua, kila lenye mwanzo huwa lina mwisho, na kama majani yalianza madogo yakafikia makubwa, mwisho wa siku kuna mapoli na yakafyekwa yakaja kuwa tena madogo. Sembuse ndovu, na hakikisha na yeye pia atateseka kama sisi tunavyoteseka.
Kaka, acha hasira, acha hasira kaka. Huwezi kushindana na ndovu, huwezi.
Hapana,
Yule mtu ana walinzi wengi, huwezi. Sio kusababisha tuingie wote kwenye matatizo. Punguza hasira.
siwezi kuacha mdogo wangu akipotea.
Nisikilize mdogo wangu, hapa inabidi tutumie akili tu, lazima tutashinda. Tutanyanyasika mpaka.
Umemaliza? Sikiza nikwambie wewe. Usijione umemaliza sana katika kijiji hiki cha Mbanga. Ipo siku yako itafika tu. Na ile siku ikifika, alafu utajua mimi ni Kihami au shupavu wa mashupavu.
Kihami, unajidanganya. Mwanamke ni mdhaifu tu, na udhaifu wako utakuwa hivyo na udhaifu wako. Kihami, hutofanikiwa chochote. Unajidanganya kusema utakuja kuwa eti mfalme, mfalme, mfalme. Kihami, unajidanganya Kihami. Na Odema, unajidanganya Odema.
Yaani unapigania kitu ambako kipo nyuma na matakwa ya watu. Hivi kwa unavyofikiria unaweza ukawa ni mfalme wewe? Sawa, unaweza ukaona kila kitu, vitu ambavyo vinaweza kukufanyisha kuwa ni mfalme, ila ukaona vitu vichache ambavyo vinaweza vikakufelisha. Sawa. Kwa hiyo unatakiwa ukae na ujifikirie mara mbili kama je, unaweza ukawa ni mfalme?
Moja.
Acha kujidanganya. Mtoto wa kike anaweza kuwa mtoto wa kiume na mtoto wa kiume anaweza kuwa mtoto wa kike.
Odema, nashukuru sana kufahamu kwa nina vitu muhimu vyenye kunifanya nikakalia kiti cha ufalme kuliko nyinyi wawili ambaye mmekosa kuwa na vitu hivyo muhimu vya kuwafanya mkawa wafalme.
Hiyo haijalishi.
Hivyo basi niwaambie kitu kimoja, kuwazilishia hilo, hebu tuangalie kati yako wewe Odema na Kihami, nani atakayepisha njia hapa? Atakayepisha njia ndiye atakayepisha kiti cha ufalme, na atakayepita njia ndio mwenye kupita kukalia kiti cha kifalme. Sawa Kihami na Odema, mnajidanganya. Kaa pembeni. Odema, kaa pembeni. Mwanamke atabaki kuwa mwanamke tu na hatabadilika kuwa mwanaume hata siku moja. Nyinyi ni wadhaifu, wanawake ni wadhaifu siku zote, hamna ushujaa wa aina yoyote. Mimi ndo ndovu wa ndovu na ndo mfalme nijae. Twende.
Unajisumbua.
Tuweze twende.
Wewe huwezi wewe ukaniletea umbea mimi wa kunisema sema mimi. Sawa? Ndio. Bubo.
Sogea nyuma.
Uwa mara moja.
Hapana!
Ndovu wacha kwanza. Wacha kwanza. Mwenye moja ni nani wewe?
Kwa nini mtaka kufanya mauaji ya kinyama namna hii?
Utauawa wewe.
Ina maana mjui kama kuna polisi?
Wewe ni nani wewe?
Mimi sifahamu. Lakini kwa nini mnataka kufanya mauaji ya kinyama namna hii? Ina maana kama amefanya makosa si mkamate mpeleke polisi? Nasema huu sio binadamu unaofanyika hapa. Kwa nini mnataka kuua?
Wewe ni nani wewe?
Kama kakosa si mkamate mpeleke mahakamani?
Hey! Wewe kama nani kwenye mayai?
Mnamuaje? Mna shida gani za kumhukumu mtu nyie? Mama, hebu inuka nenda. Hebu nenda nyumbani kwako. Hey, kizungumza, hii sio haki.
Walinzi, kamata huyo. Kamata.
Ala!
Kamata baraka sana.
Lakini nasema niseme hii sio haki. Mnamuaje mtu? Mimi nitapiga simu polisi mimi.
Haya poa. Kumaliza kazi ya kwanza. Moja ni kazi. Sababu wewe ndio utakuwa mtawala wewe wewe kuwaonyesha watu njia ba. Sawa? Kuna matunda kule bondeni kule, wewe ndio utasimamia. Sawa? Alafu yule kijana tuliyomkamata mniletee nyumbani kule.
Ndio mtukufu.
Msikia?
Ndio mtukufu.
Mumlete haraka sana.
Tafanya haraka sana mtukufu.
Sawa?
Haraka sana.
Hai, hai. Pole sana. Nakuonea huruma sana. Angelikuwa mwingine hawaponagi kwenye mkono wangu. Kwani wewe unaitwa nani?
Kiukweli Faza, mimi sielewi naitwa nani, ila nimeshangaa tu nimetokea katika kijiji chenu hiki. Sasa sielewi nimefikaje huku. Kwa hivyo Dingi, kama unaweza ukanisaidia labda nikaweza nikarudi nyumbani labda, kwa sababu mimi sielewi kiukweli.
Au umetumwa na himaya nyingine?
Kutumwa na himaya hapo sijakuelewa. Himaya ndo nini?
Kama hapa na Muchu.
Hapana, yani nimejikuta nimetokea tu katika kijiji chenu hiki mnaita nyinyi Nyamuchu. Lakini kiukweli labda uweze kunisaidia kitu kimoja mzee, unajua nimetokea mimi sielewi nilipotokea, ila nimeshangaa tu nimejikuta nimetokea katika kijiji hiki. Hivyo mngeweza kunisaidia kitu kimoja, nikaenda labda mkanionyesha njia ya kwenda stendi, nikaenda nikachukua usafiri, nikarudi maskani.
Sitendi.
Yes.
Sitendi ndoni.
Yani ni kituo cha usafiri. Yani kuna mabasi, kuna haisi,
Sijui hilo. Visafiri kina wasafiri. Hatukujua hawa hapa.
kuna pikipiki.
Wewe tutakusaidia hapa hifadhi ya kujihifadhi wewe siku tatu.
Labda ungefanya tu taratibu ukanirudisha maskani. Si unajua? Hivyo tu Faza.
Tutakusaidia hifadhi hapa ya kukaa siku mbili tatu, wakati tunakuandalia maandalizi ya kurudi kwenu, sawa?
Faza, labda ungenisaidia kitu kimoja, ukanionyesha labda maduka, nikaenda nikanunua vocha kwa ajili niweke kwenye simu, ni mcall mami, nimuelekeze nilipo, maana mimi sielewi.
Sikuelewa. Sikuelewa. Ila sisi tutakuhifadhi hapa siku tatu kwa kukufanyia utaratibu wa kwenda kwenu. Sawa?
Okay. Anyway.
Sawa?
Nyanza na mdogo wangu, usilie, kwani ukilia utaniumiza na mimi pia. Unajua mimi nakuchukulia kama ndugu yangu tuliozaliwa mama mmoja.
Endapo mama tofauti, nyamaza. Na haya matatizo yanatukuta, ipo siku tu ataisha. Yaani nitapambana kadi ya uwezo wangu mpaka tatizo hili liishe. Wahenga anasema mwenda pole huwa hajikwai, na hata kama akijikwaa huwa haumii. Kwa hiyo mimi ni mwenda pole, ipo siku nitafanikiwa, na siku nikikalia kiti cha ufalme, hakika wana kijiji cha Mbanga hawatapata shida hizi tena. Na kuahidi hicho mdogo wangu. Kwa hiyo naomba usilie, haya yote yatakwisha tu. Hakuna lenye mwanzo lisiokuwa na mwisho. Ipo siku itakuwa mwisho wake tu, na ipo siku uokozi wetu utafika. Kwa hiyo naomba nyamaza mdogo wangu, nyamaza basi.
Siwezi kupona.
Hapana, usiseme hivyo. Mungu ni mweza kwa yote. Mimi nahakikisha hii ni mitihani tu, utapona. Nyamaza basi.
Dada, chakula tayari, kwa unaweza kwenda kumlisha.
Naomba tu umletee hapa.
Hapana, dada, tena kumlishia ndani.
Si unajua hali ya hewa hii kidogo hapo unge upepo kuliko kukaa ndani muda wote.
Hapana.
Basi tangulia, tunakuja.
Sawa.
Binti mzuri ambaye haufanani na watoto wote wa kwenye ardhi. Unajisikiaje leo kuwa karibu na ndovu? Haya, kumbatie sasa.
Hapana.
Nikumbatie.
Sitaki.
Nikumbatie.
Sitaki.
Unataka nimwamuru askari wangu afanye kile ambacho mimi nataka?
Hapana.
Ah, nikumbatie. Nikumbatie.